Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa inamuonesha beki HENOCK Inonga Baka, huku habari kubwa ikisema Yanga Inonga kuna jambo, kumchomoa mmoja, kocha apanga upya jeshi lake. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Ikumbukwe Fountain Gate dhidi ya Young Africans, mchezo wao unatarajiwa kuchezwa Aprili 21 mwaka 2025 siku ya Jumatatu majira ya saa 10 kamili jioni, uwanja wa Tanzanite Kwaraa pale Tabora. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Je, beki Inonga Baka anakuja kuchukua nafasi ya nani? Na je, anaweza kutoka FAR Rabat akarejea huku ama ni kwa namna gani? Je, wataweza kumlipa dau ambalo analipwa na Waarabu? Mambo ya kuweza kwenda namna hiyo. Lakini pia dakika za jioni ni KMC ina nini na 13. 13 ni nini? Ni alama ama sehemu ya msimamo ambayo KMC wapo mpaka sasa. Lakini pia wanne Simba wabeba tumaini, huku habari picha ikimuonesha Kibu Dennis ni wepi na wepi, nenda kasome. Lakini pia mechi ya Simba dhidi ya Stellenbosch ni Jumapili ya Aprili 20, 2025, mechi ya mkondo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika ambapo itachezwa pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amaan Complex. Mambo yakaweza kwenda namna hiyo kabla ya marejiano ya siku za hapo baadaye. Lakini pia Conference League inaendelea leo ambapo Chelsea watakuwa nyumbani wakiikaribisha Legia Warszawa majira saa 4 kamili usiku uwanja wa Stamford Bridge, yani pale darajani. Ikumbuke mchezo wa kwanza Chelsea akiwa ugenini aliweza kushinda mabao 3-0, na leo je, atakwenda kushinda vile vile ama Warszawa watapindua meza? Nenda kasome. Lakini pia Manchester United dhidi ya Lyon ni leo baada ya mechi ya kwanza kutoka sare ya mabao 2-2. Sasa leo Old Trafford kila mtu atakwenda kujiuliza ni do or die. Gazeti la Mwanahabari limeandika kocha Yanga ampa heshima yake Chama Miloud Hamdi, na hii ni mara baada ya kumsifia kiungo mshambuliaji Clatous Chota Chama kwamba ni mchezaji mzuri, nimempa muda mfupi na ameweza kufanya mambo makubwa, na hii ni mara baada ya kuingia akitokea benchi katika mchezo uliopita dhidi ya Stand United, mchezo wa CRDB FA, na Chama kuweza kuandikisha mabao yake mawili, mambo yakiweza kwenda namna hiyo nzuri kweli kweli, huku akiweza kutoa assist katika mabao aliyofunga Stefan Aziz Ki. Lakini pia Simba Yanga zapelekwa Babati Tanga nusu fainali CRDB FA. Kumbukwe hatua ya nusu fainali huwaga vinatiliwa viwanja fulani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza huko timu kubwa kubwa ili kuweza kutoa hamasa ya soka katika mikoa ambayo inawezekana hazina timu zinazowakilisha mikoa hiyo. Hivyo basi Tanga pamoja na Babati wamepewa fursa hiyo. Lakini pia Simba yapata mzabuni mpya wa jezi, mzabuni wa jezi Jayrutty ambaye inasemekana ameweka bilioni 38. Lakini pia Simba Sports Club atakwenda kupata pia milioni 100 kwa ajili ya soka la vijana, lakini pia soka la wanawake, lakini pia atakwenda kujenga uwanja ambao utabeba mashabiki 12,000, basi la Irizar na mambo mengine mengi kweli kweli, ikiwemo utengenezaji wa jezi. Hakika ni mkataba mnono kweli kweli ambao Simba Sports Club ameweza kuingia. Tunachosubiri ni kuona utekelezaji tu. Gazeti la Machinga limeandika Fadlu azidi kuwasoma Stellenbosch. Kumbuka ndio mchezo ambao upo usoni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2025, Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch pale visiwani Zanzibar. Mkwasa asema Ngorongoro tayari kwa mapambano. Huyo ni kocha Charles Boniface Mkwasa akisema Ngorongoro Heroes ipo tayari kwa mapambano. Lakini pia Nabi aiwezesha Kaizer Chiefs kucheza shirikisho Afrika. Hii manake ni kwa msimu ujao. Ipo tayari nafasi ambazo zinaruhusu kucheza kombe la shirikisho barani Afrika, kama nafasi ni ya tatu ama ni ya nne, lakini tayari ameshaweza kuiwezesha. Sema sina la ziada, uwe na siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi zinapojitokeza. Naitwa H+_has.